Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oi. Oya, oya, Vevo. Ase mwanangu, nimekutumia update hapo kali kinoma ni kwenye WhatsApp yako. Emfanya kuzicheki ni za kumuhusu bidada Wema Sepetu mwanangu. Zinatisha mwanangu. Hiyo ni trending kabisa. Na haina noma mzee baba, ngoja nizicheki afu niruke nazo kabisa. Pamoja sana. Yeah, it's your boy. It's your boy hapa stephanoTemu. Back in business ni kwamba issue ambayo inazidi trend na kumake headline kila kona ni kuhusiana na bidada Wema Sepetu. You already know what it is baby. Ni kwamba hii inaweza kuisema kama vile habari mbaya, kwa sababu kile ambacho kimetokea kimeweza kusababisha mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyaona kwa wiki hii hapa ambayo imeweza kuisha. Kifupi ni kwamba tunafahamu wiki hii ambayo imeweza kupita hapa, mwanadada Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na hii yote ni baada ya kuweza kuonekana clip zake fupi ama picha ambazo pia zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii, yeye na mpenzi wake ambaye alikuwa anamuita future husband wakiwa katika hali fulani hivi ambayo imeweza kuwafanya watu wengi hawajapendezwa nao, wakiwa katika masuala ya faragha ya kiutu uzima zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kimeweza kusababisha mambo mengi yakatokea. That's why tumeweza kuona bidada Wema Sepetu mwenyewe akiweza kuomba msamaha kwa yale yote ambayo yameweza kutokea. Kifupi tumeweza kuona pia respond ya Steve Nyerere baada ya Wema Sepetu kuweza kuomba msamaha. Alisema kwamba kwangu wewe ni ndugu, kwangu wewe ni dada. Nimepata simu nyingi sana kupitia wewe, ila kuna muda najikuta na shindwa la kujibu. Wewe ni kioo cha jamii. Wema wangu, hebu kaa chini, jitafakari ulipo na ulipotoka na matendo. Ukubwa jiwe, ila angalia jiwe hili imara. Wema, nimefurahi kuomba msamaha kwa kuwa umejua kosa lako, nami nasimama kukuombea msamaha, ila unahitaji kubadilisha mfumo wa maisha. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo aliweza kusema Steve Nyerere, na ni baada tu ya tukio zima la bidada Wema Sepetu kuweza kuomba msamaha katika kosa lake ambalo ameweza kulifanya. Lakini baada ya kuomba msamaha huo, tumeweza kuona jinsi ambavyo naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza akiwa ameweza kutupilia mbali msamaha ambao aliweza kuomba Wema Sepetu baada ya video zake chafu kuonekana mitandaoni. Shonza alisema kuwa utetezi na msamaha aliouomba msanii huyo hauna mashiko na kwamba serikali kupitia vyombo vyake vinavyohusika na sanaa pamoja na udhibiti wa mawasiliano vitamwadhibu ipasavyo. Aliendelea na kusema kwamba bodi ya filamu imechukua hatua, lakini bado mamlaka nyingine zitatekeleza majukumu yake katika hilo, asubiri adhabu ya TCRA. Lakini pia akizungumzia sentensi ambazo alizitaja mwigizaji huyo wakati akiomba radhi kupitia vyombo vya habari kuwa huenda ni utoto uliosababisha akafanya kosa hilo, alisema kwamba hiyo sio sababu ya kweli, bali hajitambui kwa nafasi alionayo kwenye jamii. Na nukuu kile ambacho aliweza kukisema Shonza ni kwamba Wema hana utoto wowote, miaka 30 ukasema mtoto, mimi nina miaka 31, mbona sifanyi vitu kama hivyo na sijawahi kufanya? Alihoji swali hilo. Kwa hiyo just drop your comment hapo chini kuhusiana na jambo hili ambalo ameweza kulisema naibu waziri Juliana Shonza. Lakini pia tufahamu kwamba bodi ya filamu tayari imeshashusha rungu lake kwa Wema Sepetu likitangaza kumfungia kujihusisha na masuala ya filamu kwa kipindi kisichojulikana. Lakini kwa upande wa TCRA bado hawajatoa tamko lolote la adhabu yao, lakini kwa upande wa naibu waziri ameeleza kuwa wako kwenye mchakato pia. Ni dhahiri kuwa inatokana na sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015 ndo ambayo inaweza ikatumika katika kuweza kumwadhibu mwanadada Wema Sepetu, au sio?
Usistuke, toa pumzi kwa nguvu kwanza. Kuwa mpole, kuwa mpole.
Yes, namna hiyo inapendeza sana, au sio? Na ni kwamba inafahamika mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, hapa namuongelea Wema Sepetu, aliweza kuomba msamaha watu mbalimbali ikiwemo mamlaka ya mawasiliano Tanzania, hapa naiongelea TCRA na bodi ya filamu nchini Tanzania, baada ya video zake ambazo zikionekana zinasambaa katika mitandao ya kijamii akibusiana na mwanaume. Kikweli Wema aliweza kuomba msamaha wakati akizungumza na vyombo vya habari, ambapo alisema anajutia kitendo hicho na kwamba anaomba msamaha wale wote ambao aliweza kuwakwaza, na zaidi anamuomba msamaha sana mama yake mzazi, kwani anamwangusha kinoma noma. Anasema kwamba wapo watu wengi ambao wanamtazama yeye kama kioo cha jamii, na hivyo kusambaa kwa video hiyo ambayo inasema kwamba hataki kumpa lawama mtu yoyote, anajua atakuwa amewakwaza sana watu wengi.
Licha ya Wema Sepetu kuchukua hatua hiyo ya kuweza kuomba watu msamaha, imeonekana kwamba watu wengi kutojali kwa vile ambacho wanadai kwamba sio mara yake ya kwanza kwa kitendo hicho na kujitokeza mara kwa mara, alafu end of the day anakuja kuomba msamaha. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio kadha wa kadha ya uvunjifu wa kimaadili katika mitandao ya kijamii kutokana na wasanii wa filamu nchini pamoja na wasanii wa mziki, jambo ambalo limeweza kuonekana kuwa la wakwaza sana wadau wengi na mashabiki wa sekta hiyo ya burudani. Na ikumbukwe vizuri kwamba kabla ya kusambaa kwa video hizi za Wema Sepetu, zilianza kusambaa picha wakiwa na mwanaume huyu ambaye anasemekana kwamba ni mume wake mtarajiwa, na maneno haya tunafahamu aliweza kuyasema mwanadada mwenyewe Wema Sepetu, au sio? Hicho ndio kitu ambacho, lakini kuna wengi sana ambao wameweza kuguswa na taarifa hizi, ikiwemo miongoni mwa watu ambao wameweza kuguswa sana na taarifa hii ni Harmorapa. Tunafahamu kwamba Harmorapa pia naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahisia na mwanadada Wema Sepetu wakitamani kabisa kuja kumuoa. That's why tunakumbuka kwenye uzinduzi wa movie ya Wema Sepetu ambao ulikuwa unaweza kufanyika pale Mlimani City, ilionekana Harmorapa amekuja pale japokuwa amejipiga piga maplasta na kitu kama hizo, kama vile kuonyesha love na jinsi gani ambavyo anamkubali sana bidada Wema Sepetu. Yeye anasema kwamba kwa upande wake imemgusa sana na hajapendezwa na kitu ambacho kimeweza kutokea, na Harmorapa ameeleza kuwa labda yeye hakupangiwa kuwa na Wema Sepetu, ndio maana hadi sasa hajafanikiwa kuwa naye, hivyo amenyosha mikono juu kuhusiana na jambo hilo. Ina maana kwamba ameshajitoa katika zile swala la kusema kwamba atamsubiria, labda huenda iko siku atakuja kwa wake na kitu kama hizo. Kwa hiyo ndoto zake kama vile zimeishia chini, au sio? Na Oktoba 26 bodi ya filamu nchini Tanzania ilimfungia mwigizaji Wema Sepetu, sababu ikiwa ni video yake ambayo iliweza kusambaa mitandaoni hivi karibuni, ambapo kupitia katibu wa bodi Bi Joyce Fiso amewaambia waandishi wa habari kwamba walikaa na mwigizaji huyo na kumhoji kabla ya kumpatia adhabu hiyo. Kabla sikupeleka kabisa kwenye utamu wa habari ni kwamba miongoni mwa watu wengine ambao wameweza kuguswa na taarifa hizi za bidada Wema Sepetu kusambaa kwa video zake ni Martin Kadinda, ambaye huyu pia alishawahi kuwa manager wa bidada Wema Sepetu na ni mtu wake karibu pia. Aliweza kuhojiwa na moja ya media, aliweza kusema kwamba naamini kuwa kila mtu ana makosa na hata wewe ambaye pia uko nje ya kamera pia una makosa, na ili uweze kujifunza kukua ni lazima kukaa mahali ambapo unaweza kukosea na kuweza kurekebishwa. Kwa hiyo kitendo cha kuita waandishi wa habari ni kitendo cha kuonyesha kuwa kweli amekosea na anataka kujifunza. Aliniambia kuwa anahitaji kuita press nyumbani kwa mama yake, nikajua tu ni muda mwafaka wa yeye kuweza kuongea na watu wake, kwa sababu sasa hivi amewaza mpaka kuita press, basi ni kweli atakuwa amejifunza. Video sijaweza kuiangalia ingawa ipo kwenye simu yangu, lakini sijataka kuifungua kwa sababu ya ujumbe unaogopesha tu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyasema Martin Kadinda. Lakini pia another issue ambayo inaweza kutrend zaidi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kikweli, kwanza kabisa inabidi uvute pumzi alafu itoe nje, au sio? Haya, tosha tosha sasa. Usije ukatoa pumzi yote, usije ukatoa pumzi yote, au sio?
Silent scan.
Yeah, back in the business sasa, issue ambayo inazidi kutrend na kumake headlines zaidi kuhusiana na bidada Wema Sepetu ni kwamba jeshi la polisi nchini linamsaka mchumba wa star huyo wa Bongo Movie Wema Sepetu anayefahamika kwa jina la PCK, ambaye pia ni raia wa Burundi, baada ya kusambaa mitandaoni kwa video za wapenzi wao wakiwa wanapeana mahaba. Mbali na video hizo, PCK anasakwa pia kwa kumtapeli kigogo ambaye pia ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia jina lake limeweza kuhifadhiwa. Pia anahusishwa na biashara haramu za madawa ya kulevya, ambapo kamanda Mambosasa ameweza kuthibitisha na kusema kuwa ni kweli tunamsaka kijana huyo, kwani mbali na utapeli anahusika pia na madawa ya kulevya aina ya heroin. Kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari kuhusu jambo hilo. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kusema kamanda Mambosasa, lakini pia PCK mwenyewe aliweza kutafutwa na kusema kwamba mimi nipo Brazil na mambo yote ambayo yanasemwa si ya kweli. Lakini pia ifahamike ni kwamba inasemekana bidada Wema Sepetu naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutapeliwa na jamaa huyu kwamba watafanya biashara na kitu kama hizo, lakini end of the day itakuwa biashara ambayo inaingiza mtonyo mrefu sana. That's why walifikia hadi mahali ambapo wakakubaliana kwamba watafunga harusi na mambo kama hayo, na ikaweza kumpelekea bidada Wema Sepetu kuweza kuwa kama chizi fulani hivi. That's why inaonekana kama akawa amedata kwenye penzi la mshikaji mpaka kuweza kusema kwamba huyu jamaa ndiye ambaye atakuwa mume wake mtarajiwa, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio another issue ambayo imeweza kunifikia hapa. Kikweli ni habari ambayo watu wengi najua itakuwa imeweza kuwashtusha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment section wewe una mawazo gani? Lakini kama ulikuwa unapita vizuri sana katika mitandao ya kijamii, I mean kama vile Instagram, kwa wiki hii nzima ambayo imeisha, ambayo ilikuwa inaonekana kwamba Wema Sepetu ana trend sana, watu wengi walikuwa wanasema kwamba huenda Ikawa sio akili ya Wema Sepetu, kwani labda kuna madawa na kitu kama hizo, au kuna ujanja ujanja ambao ameweza kufanywa kwa huyu mshikaji, kwani inavyoonekana jamaa sio mtu ambaye ana wadhifa mkubwa sana kuweza kumiliki bidada Wema Sepetu. Wewe kwa upande wako sijui una mawazo gani? Hem, just drop your comment hapo chini kwenye comment section, gonga like kwenye video, lakini pia subscribe channel yangu kama bado kwa kubonyeza button nyekundu ambayo iko chini ya video hii. Ni follow kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stephano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Before sijaondoka itakuwa haipendezi kama sitakupa mchongo wa maana wewe ambaye unanisikiliza mimi na kunifuatilia kila siku. Hapa Tanzania kuna moja ya brand ambayo inauza vitenge vyenye quality sana na ambavyo vina ubora wa hali ya juu. Fanya kuwacheki kupitia namba za simu 0658 400 246. Ukiwacheki ukatafuta kitenge chako watakutumia kwenye WhatsApp, ukaingia Instagram wanapatikana kwa jina moja tu vitenge_quality, na watakutumia mzigo wako popote pale ulipo nchini Tanzania, au sio? Binafsi naweza kumalizia kusema kwamba kwa wale wote pia ambao wanataka kutangaza biashara zao, fursa hii hapa, sikiliza hii hapa inakuhusu mzazi. Binafsi sina la ziada, jana mao chio, bye.
Je, una biashara yako na unataka ikue kwa kasi kwa kuwafikia wateja wengi zaidi kwa muda mfupi? Kama jibu ni ndio, basi ondoa shaka, suluhisho limepatikana. Tangaza na YouTube channel yako ya Stephano Temu Vivo kwa bei sawa na bure. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0715164818 au kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Stephano Temu Vivo. Kuza biashara yako kwa kutangaza na Stephano Temu Vivo. Nyote mnakaribishwa.